Ndio katika hikayat zinazoelezewa kwamba kuna bwana mmoja alipata safari yeye ya kwenda hija. Sasa wakati yuwatoka kuelekea Maka kwa ajili ya ibada takatifu ya haji, aligundua kuwa hizi mali zangu nilizonazo hizi ambao ni takriban 1000 dinar, hizi nilizonazo hizi mali taziweka wapi mimi? Hapa mjini yuko bwana mmoja hapa mtulivu mtulivu, ana alama za utulivu, ana ishara za twaa, ana alama za uchamungu. Huyu kulingana na alivyo atanilindia mali yangu huyu, mimi nde hija na nikirudi ataniregesha mwenyewe. Ni mcha Mungu, mcha Mungu huyu bwana. Kachukua mali yake 1000 dinar akampelekea yule bwana, ili nihifadhie mali zangu mpaka nitakaporudi kutoka safari yangu ya haji, utaniregeshea mwenyewe. Bwana akaichukua amana akamwekea, ukirudi utapata amana yako. Bwana akasafiri kwenda haji. Amekwenda huko, ametekeleza ibada za Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, amemaliza, amerudi katika mji wake, amtafuta ule bwana alompatia ile amana ya pesa dinari 1000, amtafuta yuwapi, hayuko. Huyu bwana mimi nimempa pesa zangu na alikuwa ni mtu ana ishara kuwa ni mtu mzuri, sasa mbona hayuko? Katika uliza uliza akapata habari kuwa yule bwana alikufa. Sasa itakuwaje huyu bwana alikufa? Hatukuandikishiana mahali. Labda niseme nitakwenda na yale maandishi niwaambie familia yake, angalieni maandishi tuliandikishana na mdai. Hakuna ushahidi wa kuwa mimi nilimpa dinari 1000. Shahidi ni Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, na huyu bwana amekufa. Sasa bwana akapiga mahesabu akaona, lakini wacha niende hivyo hivyo kwa familia yake nikajaribu, asa wataniamini, asa aliacha usia kwamba kuna dinari 1000 nzangu, nikifika nitapatiwa mwenyewe haki yangu. Akenda kwa familia ya yule bwana aliyekwenda mbele za haki mwenye amana zake. Akifika akiuliza, jamaa amwambia, bana, hapa hakukuachwa kitu, huyo mtu hatujui kamwe kama we na yeye muna dinari mulipeana. Zada twinu balla, mambo yamezidi kuwa magumu zaidi, itakuwaje hapa? Bwana akapiga mahisabu akaona mimi la kufanya, wacha ni waendee ulama wanazuoni wa mji mtukufu wa Maka, niwaelezee, huenda wakalipatia ufumbuzi hili tatizo langu. Akaelekea katika mji wa Maka kwenda kutaka ufumbuzi wa jambo hili kwa wanazuoni wa Maka wa wakati huo. Akifika, baada ya wanazuoni kumsikiliza jambo lake, wakamwambia, hapa jambo ambalo tutakusaidia nalo sisi ni moja tu. Itakapofika usiku, katikati ya usiku, nisfu llail, usiku katikati, wewe amka, kisha nenda katika kisima cha maji ya Zamzam, nenda Zamzam. Ukishafika katika Zamzam, ita pale, mnadie huyu mtu kwa jina lake, fulan bin fulan, mtaje pale katika Zamzam jina lake. Huyu bwana ikiwa ni katika watu wa peponi, yani amekufa na amekwenda janna, twakuhakikishia sisi wanazuoni wa Maka atakujibu. Ile mara kwanza tu ukisema fulan bin fulan, atakujibu, utamsikia. Na akisha kujibu, muulize pesa zangu uliziweka wapi? Atakwambia pesa zako zilipo, nenda akafate uchukue amana yako. Bwana akasema alhamdulillah, kidogo nimepata ule mwanga wa kupata amana zangu. Usiku ukifika, mbio mbio katika biru Zamzama. Na sote twajua kwamba mtu akiwa na matatizo shekhe halali, usingizi hapati, na hata akipata ni ule wa kukatakata ule, manake huona huu usiku unkuwa mrefu leo, Mbona hazifiki tem nikaenda? Bwana akifika katika kisima cha Zamzam akanadi, fulan bin fulan, tega sikio, kimya. Mimi nimeambiwa huyu ikiwa ni mtu wa peponi atanijibu. Akanadi tena, fulan bin fulan, kimya. Fulan bin fulan, kimya. Akanadi, akanadi, hakuna sauti inayomjibu. Itakuwaje hapa bwana? Kila akipiga mahesabu, kila akinadi, kila akinadi, hakuna sauti inayomjibu. Ikabidi siku ya pili arudi tena kwa wanazuoni akawaulize tena, jamani, jana mulinambia huyu mtu ikiwa wa peponi atanijibu ile mara kwanza tu mimi nikimuita. Mimi nimeita, nikaita tena, nikaita, nikaita tena, hakuna kujibiwa. Wanazuoni wakamwambia inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Maskini twamsikitikia huyo, maadam hukusikia kujibiwa, maana yake si mtu wa peponi, na kama si mtu wa peponi itakuwa ni mtu wa motoni. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sasa itakuwaje basi kama ni mtu wa motoni? Wakamwambia sasa kumebakia option moja ya mwisho, wewe itakubidi uende Yemen. Wewe ulama wanamwambia itakubidi usafiri uende mpaka katika ardhi ya Yaman. Ukifika huko Yaman kuna kisima chaitwa Barahut. Utakapokipata hichi kisima, yasemekaniwa kuwa hichi kisima ndiyo kiko katika mdomo wa moto wa Jahannam, yani kiko mwanzo mwanzo wa moto wa Jahannam. Ukifika hapo, si ni mtu wa motoni, na hichi kisima yasemekaniwa ndiyo mwanzo mwanzo wa moto wa Jahannam. Sasa ukifika hapo, nadi usiku kama vile ulivyonadi kule, nadi, ita, fulan bin fulan, atakujibu. Akikujibu muulize amana yangu iko wapi. Ikabidi bwana aanze safari mpya ya kuelekea Yemen. Hizi ni dinari 1000 zatafutwa, ambao ni haki yake yeye. Meelekea mpaka Yemen huko. Akifika kule akakiulizia kile kisima mpaka akakipata. Usiku ukiingia, akaelekea katika kile kisima na akanadi kama alivyoelezwa, fulani bin fulani. Akaisikia sauti ya mjibu, naam. Huyu wa motoni kweli huyu, mbona amenjibia huku kule Zamzamu hakunijibu? Huwa motoni kweli. Fulan bin fulan, asikia sauti, naam. Sauti ikamjibu. Akamuuliza, aina dhahabi, dhahabu zangu nilizokupa ziko wapi? Akikusudia ile mali yake ya dinari 1000. Aina dhahabi, ziko wapi dhahabu zangu, ama iko wapi mali yangu? Yule bwana akamjibu akamwambia, dafantuhu fil mawdhi'i alfulaniyi min dari, hizo pesa zako unazouliza nimezizika sehemu fulani katika nyumba yangu. Walam a'tamin alaihi waladi, na wala sikumwamini mtoto wangu eti nimuhusie nimwambie kuna hizi pesa, mwenyewe siku akija mpe, angezila mtoto wangu. Na wewe uliniamini mimi ni mtu mwaminifu, ukaona naweza kukuwekea amana yako, lakini bahati mbaya ni kwamba mauti yalikuja na hakuna mwenye kuyazuia mauti. Lakini senti zako nimezizika sehemu fulani katika nyumba yangu. Akamwambia fatihim, basi nenda nyumbani kwangu wewe, wahfir hunaka tajidhu, chimba hapo mahali nilipokuelekeza utazipata. Bwana akaona wacha niulize na swali moja la uzushi. Mimi lengo langu ilikuwa ni kujua pesa zangu, nishaelekezwa. Wacha niulize na kilichomfanya awe katika watu wa motoni sasa ni kipi? Akamuuliza yule bwana, lakini malladhi anzalaka hahuna wa kunna nadhunnu bika alkhair, ni kitu gani kilichokufanya leo uwe mtu wa huku na sisi sote twajua wewe ni mtu mwema, sisi sote twajua wewe khamsu salawati, sadaka, zaka, funga, kufanya mambo mema, sisi sote twajua haya ndio mambo yako wewe ukiyatenda. Kitu gani kilichokufanya leo hii umekuwa katika watu wa motoni? Hili ni swala la ziada anauliza. Yule bwana akamjibu akamwambia, kana liya ukhtun, mimi nilikuwa na dada, Nilikuwa na dadangu mimi fakira. Huu dadangu alikuwa maskini, ni mhitaji, alikuwa ana shida, yuanihitajia mimi nimsaidie, na uwezo wa kumsaidia nao. Amwambia, lakini hajartuha, mimi nilimgura nkasimtaki. Hata nikaambiwa dadako bana, dadangu gani bana, achaneni naye. Hata nikaambiwa lakini mmetoka tumbo moja. Tumbo moja gani? Bahati mbaya tu. Nakataa, napinga, nakimbia kabisa uhusiano na dadangu, nilimgura. Wa kuntu la ahnu alaiha, na nilikuwa simsikitiki kabisa. Ana shida, ni mhitaji, ni fukara, lakini sina haja naye na simsikitikii. Asema kwa ajili hiyo ya mimi kumkimbia dadangu na kumgura na kumkataa na kumwepuka na kumkana, kwa ajili hiyo Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu amenihipa hizi adhabu ambazo leo hii zimenipata na ameniteremsha materemsho haya. Swala zangu, sadaka zangu, hija zangu, saumu zangu, mema yote niloyafanya hayawezi kunisaidia kitu leo kwa sababu moja. Gani hiyo? Kwa sababu ya kumkana na kumkimbia na kumgura ukhti yangu ambaye alikuwa mhitaji akinihitajia mimi.